Eneo la ushambuliaji wachezaji wanahesabika, yani wanatakiwa kujidhatiti zaidi. Sasa hivi ukimtoa Mayele kwenye eneo la ushambuliaji Young Africans, huwezi kusema haitetereki, wanatetereka tena kwa asilimia naweza nikasema hata 60 ama 70. Kwa hiyo wanatakiwa kuliangalia eneo hilo kwamba Mayele akikosekana ni mchezaji gani ukimtoa Musonda ambaye anacheza nafasi hiyo anaweza wakawapatia Young Africans kitu kikubwa sana. Lakini pia kwenye maeneo mengine hata ya ukabaji, tunaona wakabaji wapo kwenye eneo la defenders kwa Young Africans wapo sawa, wameisaidia timu kufika hapa iliko, lakini wanatakiwa kuwepo wachezaji ambao wataweka pia alama, naweza nikasema hivyo kwamba mchezaji anatoka Mwamnyeto anaingia mchezaji mwingine ambaye akifanya kazi yake kisawasawa, unaona kabisa kwamba yes, hakuna mapungufu yote ambayo yanaonekana. Kwa hiyo naamini hilo tuachie viongozi ambao wenyewe wataona namna ambavyo wanaweza wakafanya ili kuweza kuiboresha zaidi timu yao, kwa sababu kama wamefanikiwa kwa msimu huu kwenye swala la usajili, sitaki kuamini wanaweza wakafeli kwenye misimu hii inayokuja, kwa wataboresha zaidi. Of course ni Fiston Kalala Mayele, kama ni upande wa Young Africans ama kwa ligi yote, of course ni Mayele.
Timu bora wa ndani msimu huu.
Wachezaji wako wengi, tunaona wako wengi sana ambao yes, wa ndani ambao Kirahisi kwa sababu yeye ndo ameonesha mchezaji wa kimataifa ambaye anakuwa katika nafasi hiyo ya ufungaji, anakuwa haliogopi goli.
Kirahisi.
Yaani kwamba yeye akipata nafasi anafunga, asipopata nafasi ya kufunga anasaidia timu yake kwa maana ya kutoa assist ama vyovyote vile ambavyo ataweza kufanya ili mradi timu yake iweze kufanikiwa. Kwa hiyo ukizungumzia kwa wandani, kwa wazawa, wako wengi ambao nao tumeona kwa safari yake, kina Mudathir Yahya, kina Mwamnyeto of course. Unajua timu inapokuwa inaisaidia timu kuwa bingwa tena kwa makombe matatu yote kwa pamoja, huwezi kusema kwamba hawana achievement yoyote ambao wameipata kama wachezaji wazawa. Kwa hiyo wachezaji wako ambao wamefanya vizuri pia. Asante sana. Tumemaliza.